Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wapenzi munaonisikiza na wasalimu. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Leo na ningependelea tuweze kujifundisha ni vipi sisi vijana tunaweza ishi na wazazi wetu kwa wema bila ugomvi, bila kupigana nao, bila kukosana nao. Changamoto ambazo ziko ama zinazoleta, unakuta vijana ya kisasa hatuna hekima, hatuna maadili na wazazi wetu. Watoto wa kisasa, vijana wa kisasa, iwe msichana iwe mvulana, bora bado sisi wote ni vijana. Sisi vijana imefikia wakati tumenyima wazazi wetu hekima, hatuna yani heshima kwa wazazi wetu. Lakini hayo yote yanaletwa na shida moja, sisi vijana kukosea wazazi wetu heshima. Ningependelea kabla tujaendelea na kuendelea na kusikiliza ama kuelezea changamoto zinazoleta shida kwa familia kadhaa wa kadha ama kwa familia nyingi, ningependelea muweze kusubscribe na kulike na kushare ili tuweze kupeana mawaidha yetu, tuweze kusikiza mawaidha yetu na tuweze kushauriana na tujue vipi kama sisi vijana tunastahiliwa tukae pia na wazazi wetu. Naomba msapoti yenu pia muweze kunisapoti, angalau muweze kuchangia akao channel yangu, muweze kusapoti video zangu, mlike na msubscribe ili tuendelee na pia nami niweze kuendelea, kwa maana hii ndio kazi ambayo Mungu wangu alinijalia, na nyinyi ndio matajiri wangu ambayo mnahitaji sapoti yenu muweze kunisapoti. Na mutanisapoti mkiwa mbali mbali mchango wenu, yani mnaonichangia ni kulike tu na kusubscribe na kushare, na pia na kushare pia unashare, unafikishia rafiki yako, kama sisi vijana tuweze kupata maadili. Changamoto zinazoleta shida vijana ya saa hizi, jambo la kwanza, hatuna maadili. Na pia kinacholeta kukosa maadili ni zile timu tunazokaa nazo, groups, vikundi tunavyotembea navyo ni vikundi ambavyo havina maadili. Utakuta vikundi tunavyohusikana navyo ni vikundi ambavyo havitukupeleki palipopote, na yale mambo ama vile vitu tunavyokula kama kula miraa, vitu vya ulevi pia vinachangia. Kama we mtoto unakosa kumheshimu baba yako, unakosa kumheshimu mama yako. Jambo kama hilo linatokelezea tuseme kila siku, na visa vinatokea kila wakati. Unasikia mtoto amempiga babake, mtoto amempasua mamake, mtoto amemkata babake, mtoto amemkata labda mzazi wake. Mtoto hamuheshimu mzazi kwa sababu ya maadili au aliyo maadili aliyolelewa nayo, ama yale ya maadili anayojifunza kujifundisha kutoka kwa vikundi, kutoka kwa wenzake. Jambo kuu ni changamoto zinazofanya sisi wazazi tunafikia hadi mpaka hatuheshimu wazazi wetu.
Ni wazee watoto vijana ya kisasa hatutaki kujituma. Vijana ya kisasa hatutaki kufanya kazi. Vijana ya kisasa tunategemea wazazi wetu, na wazazi wetu walijituma. Kama wangejituma, tungeweza kuwapata na mali na tungeweza kuwakuta na mali. Unakuta wewe kijana umelelewa kwa boma yenu, wazazi wameng'ang'ana na wewe, umefikisha umri wa kuoleka ama umefikisha umri wa kuoa, lakini bado uko nyumbani hadi paka unazeekea nyumbani. Vijana kwanza, wanaume wa kisasa, unapogundua mzazi wako labda ako na mali, kilioko ni wewe kijana ni kushikia babako panga, hata unaweza ukamfukuza kwa boma yake na kumkatakata ili afe uweze kujibakishia mali ya wazazi wako. Kwa hiyo yote changamoto zinaleta na uvivu na uzembe. Hatutaki kujituma, hatutaki kukula jasho zetu, hatutaki kutafuta riziki yetu ya haki, na hatutaki kujituma kama sisi vijana kutafuta shilingi inayotuita jina. Mbali tunategemea mali za wazazi wetu, tunategemea mali ambazo wazazi wetu waliwenda walizipigania, huenda waling'ang'ania, huenda walitumia muda mrefu sana kuzitafuta. Lakini utakuta vijana unakatalia kwenu hadi paka unazeeka bado ukiwa kwenu. Unakuta kijana umefikia umri wa kuoa, unaenda kutafuta mwanamke, unamleta kwa boma hadi paka unaolea kwenu, hadi paka inafikia ule mwanamke uliomleta, inafika wakati heshima baina ya wazazi wako na ule mwanamke, heshima inakoseana. Utakuta msichana anaona wale wazazi ni kama hawastahili, naye utakuta wazazi anakuta huyu msichana labda huenda hana adabu, yani unakuta hakuna yani maelewano. Utakuta wewe kijana umeoa mtoto wa watu, umemleta kwenyu, unalelea ule mtoto, umejenga kando nyumba yako. Ule mtoto vile ulipomkuta hatakuwa mwema tangu vile ulimpata hadi paka mzeeke, kwa sababu ndoa iko na changamoto kadha wa kadha, na ndoa iko na changamoto mingi. Na tunashauriana kama vijana, ikiwa kama ni vyema, kama umepata mke wako, ni vyema pia wewe ukaanze kujituma na uweze kukaa mbali wewe na familia yako ama na wazazi wako, ili zile tabia mnazofanya kwa ndoa yenu zisiwe ni zenye kuoneshwa hadharani mbele ya wazazi wenu. Kwa sababu unapooa mwanamke kwa boma, ule mwanamke kafikia wakati tukawa na kipindi mtakosa maelewano, tukawa sasa na kipindi ya milima sasa wakati wa kupanda. Utakuta mzazi ile kitu kama juu ni mzazi ako na utu, hataona maovu ama hataona yale machafu wewe kijana unayotendea msichana ya watu, mbali ataona ni kama msichana ndio mbaya, na utakuta heshima itakoseana na msichana atasimama kwa miguu yake miwili na kuanika wale wazazi kwa ulimi wake kupitia labda hata matusi. Naye utakuta naye wazazi pia vile vile wanaanika ule msichana uchi wa ndoa yenu, akisema kwa ya kwamba labda mwanamke huyu sijui uliokota wapi, kitu kama hii sijui ulitoa wapi, sijui mwanamke kama huyu ulimtoa wapi. Yani utakuta kwa sababu hiyo ndoa haitakuwa na siri, hiyo ndoa itakuwa na yani na zile siri ama zile siri za ndani, yani mtaanika uchi wenu. Utakuta maelewano itakosekana baina yako. Wewe kama mwanaume unaweza vumilia tabia za mkeo ukasema huenda hizo ni tabia kama changamoto za ndoa, utaashumu hivyo, lakini wazazi hawataona hivyo. So inakuwa ni vyema kama wewe kijana ukifikia wakati wa kuoa, toka kwa wazazi wako, Nenda katafuta pahali, hata kama utapanga nyumba, lakini upange, ukioa, oa mwanamke wako kama ni nyumbani, awe ni mwenye kutembea kama mgeni. Hata we kijana ukifikia umri wa miaka ya kujihudumia, ya kujitafutia, umepitisha miaka 15, 16, 18, umeamua, yani umekuwa kama mwanasheria ama umekuwa kama ni mtu, yani umefikia mtu ambaye unastahiliwa kujihudumia, ni vyema ukatoke uende ukatafute riziki ya mikononi mwako, uende ukatafute riziki ambayo inakustahili ya haki, sio kubaki nyuma kukaa hadi paka uzeekee kwa boma, ili paka ifikie kiwango unakosana kwa wazazi, kwa sababu kukosana itakujia wapi? Mzazi alitafuta mali kwa jasho. Wewe inafika wakati kwa sababu hukutoa jasho, unaanza kuharibu mali ya wazazi wako. Utakuta changamoto zinakuja kwa boma, wazazi utakosa yani kuelewana na wazazi wako kwa sababu ya kuharibu mali. Wazazi itafika wakati mtakosana, aidha mzazi akukate ama mzazi ajaribu kukukanya uone kama ameongea vibaya, utakuta umepiga mzazi ngumi, na unavyompigia mzazi ako na haki yake, kwa sababu hata maandiko inatuambia kuwa ya kwamba mzazi, baraka za mtoto ziko chini ya miguu ya wazazi wake. Heshimu wazazi wako ili uweze kuishi miaka mingi. Heshimu wazazi wako ili uweze kubarikiwa popote uendapo. Na mzazi anabakia kuwa mzazi. Tuko na kipindi ambapo inafikia kama vijana hatustahiliwi ama yani hatustahiliwi kuwapiga wazazi wetu. Jambo la pili, mzazi huwa hakosi, lakini inafikia kiwango mzazi anapokukanya unaona ni kama amekukosea. Mzazi huwa hakosi. Hata mzazi akikukosea aje, mzazi huwa hakosi. Bali mzazi anabaki kuwa mzazi, na mzazi anastahiliwa awe umpe yani heshima zake asilimia. Na mzazi hata akikukosea kama we mtoto, kama kawaida, mtoto wewe ndiye anastahiliwa urudi kwa magoti, kwa sababu huenda wewe ndio chanzo cha mzazi labda kukukosea wewe, lakini chukua yale maovu mzazi aliyokosa, wewe ubebe, ukaubebe ule mzigo. Juu mzazi ni mzazi, na umuombe msamaha ili uende uweze kuishi miaka mingi. Alafu changamoto zingine zinazokumba ndoa mingi, utakuta wewe kijana uko kwa boma ya wazazi wako kwa sababu umezoea kulelewa na wazazi. Utakuta baba labda mamako huenda walitengana, akapata mama wa kambo ama akapata mama mwingine. Utakuta labda mamako mzazi aliweza kufariki, baba akapata mama mwingine. Hule mama ikafikia wakati kama we mtoto ukakataa kumpatia heshima, yani unamuona kama sio mama yako. Mamako atabakia kuwa mamako, hata kama sio yeye ndiye aliyekubeba miezi 9 tumboni. Mama, bibi yoyote, mwanamke wa baba yako tayari anakuwa kama mama yako. Wanakuambia katika maandiko, mtoto ustahiliwi kupenda mama yako, ama ya, ustahiliwi yani kupenda mamako, hata kama babako akatongoza mpango wake wa kando, alikuwa ni mpango wa kando huyo, hata kama hakuingiliana na yeye, bado anastahili kuwa ni mama yako. Unastahili kumpatia heshima kama mama yako. Wewe kijana hauna ruhusa ya kupenda ule mama, huyo bado ni mama yako. Na mamako wa kambo bado hatabakia kuwa ni mamako, kwa sababu ako na uwezo wa kukulaani, kwa sababu huyo ni mama wako mzazi, na ni mama wako huyo, tayari ni mama mke wa baba yako. Lazima umpe heshima, lazima umtii. So vijana, jaribu Kutii wazazi wetu, tujaribu kutii wazazi, kuwaheshimu na tuwape heshima, na tujaribu yani kuweka wazazi wetu karibu. Wawe ndio, yani wazazi wawe ndio njia ya sisi kubarikiwa. Wazazi wawe ndio njia ama mfumo wetu kama sisi kama vijana kuweza waweze kutubariki na sisi vijana tuweze kuendelea na kusonga mbele. Tuache kukunjia wazazi wetu mangumi. Hawa wazazi ndio wametulea kwa hakika tukiwa watoto, tukukua kwa idhini yetu. Mbali kama sio hao wazazi, sisi tungeweza kukua. Wazazi wetu wameng'ang'ana na sisi. Unakuta hata kwanza wale watoto wanaopiga wazazi wao ni wale ambao walisumbua wazazi wao mbaya sana akiwa mdogo. Hata mzazi wake alikosa usingizi, mama alikosa usingizi kwa sababu ya mtoto wake, kwa sababu ni mgonjwa. Mama halali, baba halali. Kila saa mtoto unapea wazazi wako stresi. Wazazi wanahangaika usiku na mchana kukukimbiza hospitali. Wazazi wamekulea, wameng'ang'ana, wametumia mali yao kukutunza kama we mtoto, lakini inafikia wakati unakuwa hadi paka hauoni kama ni wazazi wako, unaanza kuwakunjia mangumi. Kwa hakika hiyo ni laana ambaye imeandikwa kwa vitabu. Utalaaniwa na wazazi wako na utalaaniwa na Mungu wako, kwa sababu laana ya wazazi iko karibu sana na Mungu, na laana ya wazazi huwa inasikika haraka, inajibiwa mara hiyo hiyo, kama vile ni sawa na vile Mungu mwenyewe angekulaani. Wanakuambia wewe mtoto, heshimu wazazi wako wawili, heshimu baba yako, heshimu mama yako, kwa maana hao ndio pia wazazi wako, ni kama Mungu wako wa pili. Lazima upee wazazi wako heshima. Lazima ujue vile wazazi wako wanapolelewa, ujue wazazi wako wanapokuwa, wanapozeeka, lazima pia wewe kama mtoto ujitahidi kulea wazazi wako, kwa sababu walikulea wewe ukiwa kama mtoto, nao wakizeeka pia wewe mtoto unastahili kuwalea. Uwalee kama wazazi. Unastahili kuwalea wakiwa kutoka, yani wakizeeka sasa wanahitaji msaada wako pia wewe uwalee. Lakini unakuta mtoto kulea wazazi wake wanapozeeka, anaona ni kama ana waste time yake, anaona ni kama hawamstahili, anaona ni kusaidia wazazi wake ni shida, anaona kama wazazi wake yani baada ya uzee anaona ni kama wanamchosha. Ndugu yangu, pia hata wewe utazeeka na bado pia utahitaji kusaidiwa na wazazi wako. Vile mzazi wako alikulea akang'ang'ana na wewe ukiwa mdogo, pia naye akizeeka ng'ang'ana na yeye, kwa sababu atatoka ujanani na pia atakuwa mzee na Mungu atampea udhaifu. Sasa atakuwa mdhaifu, hataweza kujiosha, hataweza kujipikia, hataweza kukula. Lazima atahitaji pia kulishwa kama mtoto vile wewe alikuwa anakulisha. Atahitaji kuoshwa kama mtoto, kama jinsi ambavyo alikuwa anakuosha wewe. Mzazi wako akizeeka, akiwa mdhaifu, akigonjeka, atahitaji umubebe kwa mgongo kama vile alivyokuwa anakubeba wewe ukiwa mtoto. So Mungu hubadilisha mambo. Vile mzazi wako alikulea wewe ukiwa mtoto, nawe pia naye wazazi wako watazeeka pia, mtoto unapokuwa pia uweze kupata chansi na nafasi ya kulea wazazi wako, kwa sababu watarudi wakati sasa wa utotoni. Vyenye watakuwa wanafanya, watakuwa wanafanya kama watoto, watakuwa wanalia kama watoto, watakuwa yani wanahitaji usaidizi, wanakuwa yani kuvalishwa tu, wanavalishwa manguo kama vile ulikuwa unavalishwa, wanahitaji kuweka chakula kwa sahani, unabonda bonda kwa sababu hawatakuwa na meno. Wanataka wapikiwe chakula nyepesi, wanawekewa yani wanafinyiwa kama mtoto na wanawekewa mdomoni, yani kutunzwa, wanahitaji kutunzwa ili ujaribu kuhakikisha mzazi wako asikufe kama anakulia wewe.
Kwa hakika utalaaniwa na utaishi maisha magumu kwa sababu ya machozi labda ya wazazi wako. Utaishi maisha magumu, wazazi wako walikulea wewe ukawakunia na wakafika uzeeni, wakafika wakati labda wa kujikunia uzeeni, ukakataa kuwaosha na kuwapanguza. Eh? Unaona yani mafi ya wazazi wako, nana ataosha huyu, yani unaona kama wafai hadi paka utaama kwa hiyo boma uende uishi maisha yako, kwa sababu wazazi wako wamefikia umri wa kujitapikia, umri wa kujikunia. Yani hujui kama vile hivyo hivyo wazazi wako wapo, hivyo ndio ulikuwa unawapitishia. Ulikuwa mtoto unakunia wazazi wako, ulikuwa mtoto.